Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Raila Amolo Odinga anaonekana ameanza kugeuza msimamo wake baada ya kufanya handshake na William Samoei Ruto wakati walikuwa kule Mombasa, baada tu ya Raila Amolo Odinga kushindwa kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission hapa barani Afrika. Raila Amolo Odinga ambaye alionekana kukimya kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yanawakumba wananchi, ndio huyo huyo Raila Amolo Odinga sasa hivi ameanza kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza kuhusiana na extrajudicial killings, abductions, high cost of living, high taxation, hii SHA ambayo haifanyi kazi na pia ukosefu kwa ajira kwa vijana. Hayo ndio mambo ambayo sasa hivi Raila Amolo Odinga anataka yaweze kutimizika ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Wakati Raila Amolo Odinga alifanya handshake na William Samoei Ruto wakiwa kule Mombasa, kuna mambo fulani ambayo walikubaliana William Samoei Ruto ayatimize ndiposa watengeneze serikali ya muungano na Raila Amolo Odinga. Lakini inaonekana ni kama William Samoei Ruto ameanza kubadili msimamo wake kwa yale mambo ambayo walikubaliana na Raila Amolo Odinga ndiposa wafanye kazi kwa pamoja. Kuna ripoti ambazo zilikuwa zimechipuka hapo awali zikisema kwamba Raila Amolo Odinga alitaka nafasi ya Kithure Kindiki, alitaka nafasi ya spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, alitaka nafasi ya kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, na bado alitaka apewe nafasi mbili zaidi za mawaziri ndiposa aendelee kufanya kazi na William Samoei Ruto. Lakini habari ambazo tunazipata mtazamaji wangu ni kwamba William Samoei Ruto ni kama ametupilia mbali hilo ombi la Raila Amolo Odinga kuzitaka hizi nafasi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, kuna uwezekano mkubwa endapo Raila Amolo Odinga atotimiziwa zile ahadi ambazo alikuwa ameahidiwa na William Samoei Ruto, ataendelea kuwa kwenye upande wa upinzani na tayari dalili zimeanza kuonekana. Akizungumza siku ya leo kule jijini Mombasa, Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba wale watu ambao walipoteza maisha yao wanastahili kuwa compensated na pia visa vya utekaji nyara vikomeshwe na William Samoei Ruto. Vile vile William Samoei Ruto anastahili kulainisha hii mambo ya SHA ambayo sasa hivi kila mwananchi analalamika kwa sababu haifanyi kazi kikamilifu. Pia Raila Amolo Odinga amezungumzia jambo la ufisadi. Kumbuka mtazamaji wangu, ni huyu Raila Amolo Odinga alikuwa kimya sana wakati alikuwa anaendeleza kampeni zake za kupata kile kiti cha AUC. Ni kipindi kile mtazamaji wangu, vijana wengi walikuwa wanatekwa nyara, bado tulikuwa tunashuhudia gharama ya juu ya maisha. Kiwanja cha JKIA kilikuwa kinataka kuuzwa, mambo ya killings yalikuwa yanashuhudiwa. Kwa hivyo vile ambavyo Raila Amolo Odinga amezungumza siku ya leo, ni kweli ya kwamba yuko tayari kujiunga na upande wa upinzani ama kusalia kwenye upinzani kama ilivyo kawaida yake. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie nafasi amweze kumsikiza vile ambavyo Raila Amolo Odinga amezungumza siku ya leo, huku akitarajiwa kutangaza msimamo wake rasmi wiki ijayo kama ataendelea kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza na kufanya kazi na William Samoei Ruto ama ataendelea na kubaki kwenye upande wa upinzani na kujiunga na viongozi wengine kama Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, kina Rigathi Gachagua kuendelea kuikashifu na kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini watazamaji, kabla sijawekea hii video ya Raila Amolo Odinga, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Baadaye tukaenda huko, tulikuwa magharibi na karamu ya juzi kule Busia. Lakini baadaye nikasema nitarudi hapa Pwani. Sasa leo nimerudi Pwani na niko hapa. Hata kesho nitakuwa eneo hii ya Pwani nikishauriana na viongozi. Nimewaeleza ile swala nyeti ambayo tuko nayo katika taifa letu. Tunavyojua nchi yetu iko na changamoto mingi sana wakati huu. Watu wengi wanapata shida, gharama ya maisha imepanda, bei ya bidhaa ziko juu, hali ya elimu vile vile kuna changamoto, kwa upande wa matibabu vile vile mnaona shida ziko pale. Kwa upande wa ajira kwa vijana na kina mama vile vile kuna shida mingi zaidi. Sasa yote yanataka yatatuliwe. Isipotatuliwa watu watazidi kuumia.
kwa muda mrefu zaidi. Na hii si mzuri haswa kwa watoto wetu, mama wetu na wazee wetu. Sasa tunaangalia ni kitu gani inaweza kufanya ili haya maneno yatatuliwe. Hii ndio changamoto ambayo iko hapa, na nimeeleza hawa jamaa mambo zingine ambayo sisi tunatia maanani sana, mambo ya ubaguzi ya kikabila ambayo kufika wakati wa ajira mtu anabaguliwa kwa sababu ametoka kwa kabila ambayo haitakikani. Tunasema tunataka kila Mkenya apewe fursa sawa, kwa sababu Wakenya wote wanalipa ushuru. Hakuna Wakenya ambaye hawatoi ushuru. Kwa hivyo tunasema rasilimali yetu mpaka yagawanywe kwa njia ya usawa. Pili ni mambo ya ufisadi ambayo imeenea sana katika taifa letu hii. Ufisadi inaleta hujuma ya mali ya umma na inafukaisha taifa. Maana yake unaona deni imeenda juu, lakini watu wanazidi kutoa ushuru, lakini deni vile vile inazidi kupanuka. Mambo ya ufisadi nataka yaangaliwe vilivyo. Mara ya nne, mambo ya nne ni mambo ya ugatuzi. Ugatuzi tuliweka katika katiba hii yetu ya 2010, lakini hii ugatuzi haijafanya kazi vile tulikuwa tunataka. Lengo ya ugatuzi ni kuona kama huduma mingi ya hapa chini inatekelezwa na serikali ya counties. Lakini sisi tulisema ati ile kitu inaitwa provincial administration haitachukua nafasi ya ugatuzi. Lakini naona sasa watu wanazidi kuimarisha provincial administration na ugatuzi inasheta sheta. Manake kuna huduma zingine ambayo imegatuliwa kikatiba, lakini pesa haitoki juu kuja hapa chini. Kwa mfano upande wa matibabu, naona kumeathirika, kuna shida. Mambo ya SHA vile vile haijatekelezwa vizuri, watu tunakuwa na shida mingi zaidi. Tunataka kuona kama yale yote yamerekebishwa. Upande wa elimu vile vile kuna shida. Kwa upande wa wanafunzi wa chuo kikuu kuna shida, hata hapo chini shule za msingi kuna na shida mingi zaidi. Lakini tunataka ugatuzi, pesa ikuje chini ya kutosha. Hata kwa upande wa miundo msingi pesa yaweze kuletwa hapa chini ya kutosha, ili huduma inaweza kufanyika na kupitia kwa serikali ya counties. Alafu mambo mengine ni mambo ya utawala kwa jumla. Watu kutekwa nyara, vijana wanashikwa ovyo ovyo, wanapelekwa vizuizini mahali ambayo haijulikani, wanateswa huko, wengine wanauawa. Hayo ni maneno ambayo hatutaki kuona katika taifa letu, mpaka yale yakome kabisa. Hatutaki kuona kama yale yanafanyika katika taifa letu. Kwa hivyo tuko na mambo mengi ambayo tunataka kuona kama yameboreshwa, na ndio sababu sisi tunapewa ushauri ili tukubaliane. Kama tukubaliana, kuna masharti ambayo sisi tutaweka ili tuendelee mbele. Sasa hawa wanachama wa chungwa wa hapa Mombasa wameamua wakanipatia mimi fursa niendelee na mambo ya kufanya consultation. Wameniunga mkono. Kwa hiyo mimi natoa shukrani sana kwao. Asanteni sana.
Wale waliumiza.
Tumesema wale vijana ambaye walipata majeraha na wazazi wa wale ambaye waliuawa ile mwaka wa 2023 wakati wa ile Maandamano ya Azimio na ya mwaka jana ya Gen Z, nataka wapewe ridhaa au jamii yao wapewe ridhaa. Hiyo vile vile ni sharti ambayo sisi tunaweka, tukubaliane. Lakini vile muhimu zaidi ni ya kwamba yale maneno yakome, yasikiwa inaendelea katika taifa letu. Sawa.
Thank you very much.
Watazamaji, kama kuna mtu ambaye ako na kipindi kigumu sasa hivi ni William Samoei Ruto, kwa sababu yeye yuko tayari kufanya jambo lolote ile na ni kama anamwabudu Raila Amolo Odinga ili aendelee kubaki ndani ya serikali mpaka mwaka wa 2027. Lakini mtazamaji wangu, sioni kana kwamba itakuwa ni rahisi kwa huyu Raila Amolo Odinga kuendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto, kwa sababu tayari kuna habari za ndani kutoka pale kwenye ODM ambazo zinasema ya kwamba Raila Amolo Odinga anataka kusimama tena kwenye kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027. Na pia kumbuka, wabunge, magavana, maseneta wa ODM wamekuwa wakipinga njama ya huyu Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza kabla ya mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, unaona Raila Amolo Odinga ataendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto ama atajitenga na kujiunga na viongozi wale wengine ambao wanaipinga serikali ya Kenya Kwanza? Na kabla sijatamatisha, mtazamaji, nakukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.